Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala. Kajala bana ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe ambao unaenda kwa haters wote ambao wanamuongea vibaya, kina Mange Kimambi wanaongea hivi, unajua zile mambo ni mengi sana, wanamchafua dada wa watu maskini hana kosa, yani wanakwambia kosa hata kama ikitokea Paula akafanya kitu fulani ye mwenyewe kwa matakwa yake mwenyewe, atasingiziwa mzazi, malezi ya mzazi mabovu, vitu kama vile. Lakini mara nyingi sometimes watoto pia wanaamua maamuzi yao wenyewe. Kwa mfano mama sasa hivi yuko Tanzania, alafu mtoto yuko masomoni take nje ya nchi, mbali Ulaya huko, alafu mwisho wa siku kitokee kitu, alafu mwanze kumlaumu mamake. Mtoto sometimes anafanya maamuzi yake mwenyewe kwamba bana mimi acha nifanye hiki, mimi acha nifanye hiki na hiki, unajua zile alafu mwisho wa siku mama anakuwa mtu ambaye anapokea lawama, matusi, fedheha zote, anakuwa analaumiwa yeye. Inakuwa kitu ambacho hakipendezi kabisa. Sidhani kama kuna mama ambaye anapenda mtoto wake afanye vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu yeye mwenyewe anajidhalilisha mwenyewe. Kila mzazi anatamani mtoto wake amuone anafanya vizuri, hata kama ni shuleni, huwa wazazi wote wanatamanigi mtoto wake afaulu, hata kama mtoto baba atoe hata pesa ya tuition, mara pesa za nini nini, yani mtoto anajipeleka yeye mwenyewe, lakini siku matokeo yakitoka anamwambia umefaulu. Lakini mzazi hakuwa concentration ya mtoto wake asome vizuri, lakini mwisho wa siku anataka apate matokeo mazuri, umeona. Kwa hiyo Kajala ni mtu ambaye anampenda mtoto wake. Sema tu ni kwamba nyie watu ndio mnasababisha aonekane mtu wa ajabu ajabu. Hakuna mzazi wa hivyo jamani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama mbili hivi akiwa amependeza, mpole fulani hivi. Unaposikia kwamba Harmonize anasema kwamba ana kasura ka upole, vitu kama vile. Kweli Kajala ana kasura ka upole. Hebu kusema kwamba mwache Mwenyezi Mungu apambane na vita yako. Mwache Mwenyezi Mungu apambane na mapambano yako, apambane na vita yako, kwa sababu wewe hautoweza. Yaani wewe kama wewe tu bila kumkabidhi Mwenyezi Mungu, hiyo vita huiwezi. Mwache Mwenyezi Mungu ndo apambane na vita yako. Hakika utashinda. Unajua zile Mwenyezi Mungu kimkabidhi akapambana na maadui zako wote. Mwenyezi Mungu kimkabidhi, bana mimi siwezi, kwa hii huu mtihani ulionipa mimi sitoweza, inabidi niukabidhi wewe Mwenyezi Mungu uliyeniumba uweze kupambana na maadui zangu wote ambao wananichukia mimi, ambao wananifanyia kina hiki, uweze kupambana nao na mwisho wa siku utashinda. Lakini ukisema wewe mwenyewe hauwezi. Ni mwanadada Kajala Masanja anasema kwamba acha Mwenyezi Mungu handle your battles, kwamba apambane na hiyo mapambano yako, vita yako, mwachie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukisema upambane na mwanadamu hautoweza. Kuna juzi kati hapa aweza kuandika ujumbe anasema kwamba sio kila vita ni ya kupambana. Unajua sio kila vita ni ya kupambana, ya kushindana nayo. Sometimes amani ni muhimu sana kuliko ushindi. Umeona? Kwa hiyo unaachia tu kama bana, acha tu wewe washindi, fanyeni kwa umeshinda basi mimi siongei tena. Huyo akaja kusema kwamba baada ya kusema hivyo anasema Kajala nakupenda, anasema kwamba kwa wale wataalamu, okay, wanataka kucheka. Anasema kwamba Kajala mpole kweli. Anasema kwamba Kajala na shape lake. Anasema kwamba du, si kwa edit hizo jamani, hadi umepitiliza. Anasema kwamba picha ya kupigia jamani, wanaume hao ndio wanapoteza kumbukumbu. Watu unamwagiza nifuatie vidonge na kuletea simu. Ndio hawa sasa. Maana alichokiandika hapa ni cha hatari sana. Huyu anasema kwamba mwanamke usijiheshimu. Ili neno aga liishi kabisa kwake. Anasema kwamba dadangu si umsamehe tu jamani jeshi lakini dadangu si umsamehe tu jeshi lakini kumbuka wewe ndo mwanaume anayekupenda, hakuna mwingine kama yeye. Anasema kunguru kakuona lakini sijua jana alimweza kumuita Mange Kimambi kunguru wewe. Kwa hiyo anasema kwamba kunguru amekuona lakini. Unasema kwamba woi, nilikuwa juzi kwenye send off, mashallah, mzuri sana. Kwamba nilikuona juzi kwenye send off siku ya Jumamosi, ulipendeza sana. Unasema kwamba Mama Pau huyo anasema kwamba samaki ng'oka, samaki ng'oka, unajua maana yake? Kwa nini ex wako anakufananisha hivyo? Da, haya bana, wewe ni samaki ng'oka. Harmonize kakuimba. Kamuimba samaki ng'oka. Sijasikiliza vizuri. Wanasema kwamba dada Kajala, Usingewajibu chochote, wanateseka. Paula kukaa apartment sio umempangia apartment afu wanaumia wao. Jamani, wasifikiri unalingana nao maisha, wewe ni level za juu. Nasema kwamba lakini jamani, Paula anajua kula bata sana, yuko takei wala hasomi kumbe. Unamwambia nani, Kajala au unatuambia sisi? Nasema kwamba ijue samaki ng'oka, samaki aliyeoza atupi, anaanikwa, analiwa tena na anakuwa kama sangala mkavu. Why Harmonize kakufananisha hivyo jamani? Samaki ng'oka. Nasema kwamba umependeza mami, uko vizuri. Nasema Kajala yeye mamake Zerili Paula Kajala nawapenda sana wote. Huyu anasema kwamba my sister Kajala Masanja, mimi nakupenda jamani, hata kama wakuseme vipi, wewe ni mwanamke mpambanaji na shupavu, endelea tu hivyo hivyo. Maneno ni kawaida kwa mwanadamu, lakini wakumbuke hata wao wana watoto wa kike, ipo siku watafanyiwa hivyo hivyo. Wanasema kwamba lakini mbona bado hujamsamea Harmonize, tumesubiri tu usemi wako, lakini mpaka sasa hivi upo kimya. Wasema kila siku na posti Kiingereza utazani hata umesoma sana, mpuzi wewe. Unasema kwamba sema nakupenda sana we dada, nakupenda sana we dada, uko vizuri sana we dada. Wanasema kishundu kimejaa vizuri hadi la, napenda sana mimi wanawake kama wewe. Huyu anasema kwamba imagine dada. Jamani. Huyu anasema kwamba muda si mrefu Harmonize atakufa kwa ajili yako. Wanasema ni kweli mtoto wetu kipenzi hasomi au unatuambia nini mama? Mtoto anasoma, ndio maana yeye mtoto mwenyewe kapostia yuko darasani. Kapostia anatoka darasani. Kwa hiyo mnataka muone nini tena jamani? Huyu anasema kwamba wale wapenda karibu katika peji zetu matangazo. Wanasema kwamba Kajala hivi upo single au tufanye mawasiliano tuyajenge. Wanasema kwamba mashallah pendeza sana. Wanasema kwamba jamani jamani, huyu mwanamke ni mrembo, kubalini mkatae. Harmonize alifaidi sana. Wanasema kwamba Mama Kajala mashallah, mali kama hii safi kabisa, mali imependeza, mali ya kwenda hii. Wanasema kwamba nahitaji kuuza hiyo, nahitaji kuulizia hiyo nguo aliyoivaa maana nimeipenda pia. Wanasema kwamba tafuta mchumba wewe au mke, tafuta mchumba wewe, uwe na mume wako na wewe au mwanamke asiye jamani. Na wewe msamee basi Harmonize, mtu hadi anakuimba kwenye nyimbo lakini bado umekaza tu jamani, kweli? Hapana, kuwa na huruma basi. Wanasema mbona toleo la madam nilivaa kwenye harusi mwaka juzi au umerudia tena? Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, unaweza comment yako sasa tunapita nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.